Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Haya, wewe vipi hapa njiani? Na nyumbani nilikwambia nisindikize kwa mtoto wa mzee, mbona ukaniambiaje? Umechoka unataka kupumzika. Haya, imekuwaje hizo ngwamba hapa barabarani? Unaelekea wapi?
Nilienda kumwangalia mtu aliyechomwa kisu kwa kina Baruti.
Yanakuhusu nini we mwana we? Kama sio umbea, yanakuhusu nini we?
Mimi nilijua Baruti ndo kachomwa kisu.
Ya familia ya kina Baruti yanakuhusu nini wewe familia ya kina Joji? Hivi mnadhani yanayotokea ni masiala? Mtakuja kufungwa wote nyinyi kwa vielele vyenu, pumbavu nyinyi. Hivi wewe mtu anamuua mtu, alafu anakuja kusema kabisa nimemuua kwa ajili yako. Na wewe bado tu unajipeleka kwa kelele. Yaani bora ujikaushe. Tena usije kumwambia mtu kama Chuma aliwahi kuja nyumbani. Nisije nikakusikia, maana wewe domo lako halijavaa chupi, ninakujua vizuri. Hey.
Mimi nishamwambia mwenyekiti.
Mtume. Hivi wewe una matatizo gani wewe? Wewe una nini, mbona una kelele mdogo wangu wewe? Eh? Ulitumwa mwambie mwenyekiti?
Sasa mimi nilijua Baruti ndo kachomwa na kisu.
Inakuhusu nini wewe? Baruti kuchomwa kisu wewe kinachokuuma kitu gani?
Lakini Baruti anatusaidiaga kwenye matatizo.
We koma wewe pakalabaa wewe. Anatusaidiaga anakusaidiaga. Baruti amewahi kunisaidia mimi? Wewe mtoto ninakuona na kelele chako. Na wewe Baruti kuna kitu unakitafuta wewe. Sasa alaala mtoto. Hiyo mimba mpaka leo hujaipeleka kliniki. Upo tu unaihangaisha. Sasa usije ukampa kijana wa watu mimba sio kwa yake. Haya, fanya msafara, tangulia nyumbani. Pili kama uza chuma na kesho asubuhi kliniki. Kama jina la baba wewe mtoto ulijua utatumia hata jina langu. Pumbavu wewe.
Hodi. Hodi.
Karibuni.
Tuna shida na Chuma, tunaomba utuitie.
Kaka Chuma hayupo. Toka alipotoka asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi.
Unaletea habari za uongo eh? Kwa saikolojia yangu nilokuwa nayo, mtu akiniongopea tu nikimwangalia machoni najua kila kitu. Sasa naomba ututolee Chuma ndani bila kutumia vurugu.
Kaka hayuko humu ndani na angekuwepo hata singeweza kumficha kwa sababu angesikia mabishano mwenyewe angetoka nje.
Sawa. Basi ngoja mimi niingie ndani nikague. Na nikimkuta jiandae kwa kesi ya udanganyifu.
Kakako safari hii jela inamuita. Mapenzi gani ya kujiendekeza hayo mpaka anataka kumuua mtu?
Kwani amefanyaje?
Amemchoma kisu cha mbavu mjombake na Baruti. Alafu ni mtu muhimu sana sasa hivi kwenye chama chetu.
Ni kweli hayupo humo ndani kiongozi.
Akirudi mwambie aje ofisi za serikali ya mitaa haraka sana.
Sawa kiongozi.
Ndio hivyo shangazi. Yaani tulivyorudi tu nyumbani, baba amenibadilikia na ananilaumu kwa nini nilikuja kwako kukulalamikia. Yaani yote tuliyoyaongea, sidhani kama kuna kitu ameelewa. Shangazi, mimi sijui kwa nini anachong'ang'ania kuwa John ni adui yake namba moja. Mimi nitakuja kuondoka hapa na sitaki mtu yoyote aje kunilaumu. Bora uje uongee naye wewe mwenyewe, maana mimi simuelewi kabisa. Na tunakoelekea mimi uvumilivu unaenda kunishinda. Kwa nini akatae ndoa yangu mimi na Joe? Eh? Kama kuna shida si akwambie. Sawa shangazi. Haya sawa.
Ni nani tena usiku kama hivi?
Vipi gani?
Safi, saa ngapi sasa hivi?
Sasa saa 3.
Kwa nini unatembea mpaka saa 3?
Mbona bado mapema?
Saizi mapema saa 3. Kwa nini unatembea mpaka saa 3 ujionee huruma?
Kwani vipi kaka?
Afu sio saa 3, angalia saa yako vizuri. Takuzibua. Unaona kabisa saa 7 usiku. Au uone saa 7 usiku?
Basi sawa, acha niende nyumbani. Si narudi nyumbani saa hizi.
Wewe tulia wewe. Kwa nini watu wanafanya mambo yao afu wanapita pita tu?
Okay, nimekuelewa basi. Kwa naomba nipite niende nyumbani.
Apita huko. Pita hapa. Sababu unaambia tulia hapo chini.
Oh bro, kwani shida nini brother?
Shida shida uione huko kelele. Kelele.
Kwa basi niachie basi.
Usipite tena saa 7 za usiku mpuzi. Au ndo katoka kwenye kitabu. Tunakuta kitabu ukurasa uzioni, kumbe mtu kachomoka. Ngome ya mwana Malundi. Zakayo mtoza ushuru.
We Sama, unaenda wapi? Sama, we mtoto, hebu subiri hapo. Naomba hela yangu.
Kwanza mwenyewe Dajojo usinichanganye kabisa. Nguo zangu mondani sizioni, afu sasa hivi unakuja kuniambia habari za pesa zako hapa. Umeniona nilivyochukua ile hela yako?
Hela zangu umechukua wewe kwa sababu ndani tunalala wawili tu. Oya, hela yangu nimehifadhi muda mrefu ndani naiwekeza kidogo kidogo. Oya, naomba 80,000 yangu Salma.
Sasa una hakika gani mimi nimechukua hela yako? Umeniona nilivyochukua? Umeniona?
Hivyo unanijua mimi vizuri, subiri nikuonyeshe. Hela yangu utaitoa wewe. Oya, toa pesa yangu. Oya, toa pesa yangu.
Dada Jojo vipi hela yako mimi
Wewe George.
Kaka Ima, mimi namaliza.
nimechukua?
Atoe hela yangu.
Oya bone. Sikia nikwambie kitu mwanangu. Mimi kwenye hiyo mishe siji tena. Yaani nipo geto kwangu mwanangu sielewi, naingia nakuta vitu vyangu vyote vimeibiwa vya ndani mwanangu. Huwezi hata kuamini yani. Sielewi nani kaiba, hamna godoro, hamna TV. Ah. Wewe pia umeibiwa? Ah, masiala, acha basi masiala na wewe mshikaji wangu.
Huyu mdogo wako kanibia hela yangu afu mimi simuelewi, mimi nitampasua huyu mimi.
Kwa kumbe ndani mliko na hela, si ndivyo? Tumekaa hapa tunakufa njaa, tuna kazi ya kula dagaa bila kutoa vichwa hapa, kumbe wewe ndani una hela. Juzi tumeumwa hapa tumbo la kuala. Tunauliza mwenye hela umekauka kau, kwa hapo tayari sisi tufe humu ndani, kumbe hela umezifungia ndani, si ndio? Wewe mtoto mbona una roho mbaya wewe? Umejaliwa rangi nyeupe, moyo wako mweusi kama rangi yangu.
Kwa hiyo unataka nifanye matangazo au? Wewe unajua pesa yangu nimeweka kwa ajili gani na matumizi gani? Kaka Ima, mimi msinichanganye. Huyu mdogo wako mimi nampasua sasa hivi. Mimi simuelewi huyu.
We koma wewe, acha roho mbaya. Kwa sisi tunakaga na hela humu ndani kwamba hatuna matumizi nazo. Nakuuliza tunaga matumizi nazo? Wewe mbona roho mbaya hivyo wewe? Ilo roho lako dhaifu kavu namna hiyo umelipata wapi wewe? Na wewe matuju kitu gani?
Mwenyewe nguo zangu ndani sizioni, nashangaa ananiambia kuhusu hela yake tu. Mbona nguo zangu haziongelei?
Huyu kaficha nguo zake ili pesa yangu aseme hajaichukua. Nataka pesa yangu.
Ni washenzi. Mimi msinipigie kelele, kumbe mnacheza mchezo wa kuibiana, si ndivyo? Jana nimehangaika na roba nazi mpaka ninatoa hapa, namshukuru Mungu. Sasa hivi ninawaza nianzie wapi? Mnakuja kunipigia kelele. Yaani mimi nahangaika na zile zile nazi pale katoa na.
Haya mengine hayo.
Twende kwa wewe, sikiliza.
Nyawa, mbona hutaki kunielewa? Mimi sijabeba kitu chako chochote Nyawa.
Hujabeba vitu vyangu, nani kachukua? Humu ndani tumelala wawili, mimi na wewe. Nani kachukua vitu?
Hapana Nyawa, mbona mimi sijakuibia kitu chochote Nyawa, tumelala wote ndani, iweje uniambie mimi nimekuibia eh?
Sopau, haki ya Mungu na kuapia mbele ya Mungu nitakufanyia kitu kibaya.
Hapana Nyawa, basi nisikilize, mimi sijabeba kitu chochote humu ndani. Kwanza hivi vitu vyako humu ndani nibebe napeleka wapi? Basi Nyawa nielewe, sijabeba eh?
Wewe ndio umeiba vitu vyangu mimi. Tena wewe utakuwa ni spy. Wakati umeingia ndani umeandaa majeshi yako, wamekuja mmepora vitu vyangu, wewe unajikausha na unajifanya kama wewe unanichezea mimi wewe.
Lakini Nyawa nielewe basi, mimi sijabeba kitu chochote Nyawa, nielewe. Mbona hutaki kunielewa eh?
Kwa hiyo unahisi ukinipanikia hivyo ndo nitaamini kwamba hujaniibia, si ndio? Wewe twende kwa mwenyekiti. Twende kwa mwenyekiti.
Mama yangu wewe.
Nijibuni bwana. Lile roba nazi kamisha nani pale?
Wewe Roba nazi liko wapi?
Mimi tena. Jana tulikaa pale tunapiga story. Roba nazi lilikuwa pale tumeliacha pale pale tu tumeingia ndani mnakuja kuniuliza tena mimi. Jamani mambo mengine mnipunzisheni jamani.
Yaani nyinyi mimi sitaki mtu acheze na nguvu zangu kabisa, nitawapiga. Yeye anasema mimi ndo nitawapiga. Msinipandishe mizuka nyinyi. Naomba roba ya nazi pale.
Salma, we Salma wewe. Kwa hiyo ndo unakusanya pesa kidogo kidogo unatuibia ili ukanunue nguo mpya za kwenda nazo kliniki. Kakaima, huyu mdogo wako tangia majuzi anasema mimi siwezi kwenda kliniki bila nguo mpya. Kwa hiyo anatuibia humu ndani ili apate hela za kwenda nazo huko kununua nguo, si ndio?
Sasa wewe Dajojo pesa zako zitarudi kinyume nyume au Kaima nazi zako zitarudi kinyume nyume. Yaani baada tukae tujadiliane hivyo vitu vinarudije? Mmekaa mnabwatizana watu wazima eh? Mbona mnakosa akili nyinyi?
Unaona michezo umeona? Mimi nimekwambia tangia muda hii michezo anajifanyisha na umo. Wewe uumwi. Wewe toa vitu vyetu mwanangu. Wewe nitakuumiza unajua.
Yaani mtanzalia njiti nawaambia.
Ngojeni mimi kwanza niende kwa mwenyekiti msinizalishe njicha. Hapa maana mmekaa wote hamna akili. Wewe hizo nazi zako zitarudi kinyume nyume na yeye yako itarudi kinyume nyume. Mmekaa hamna akili mnabishana bishana upumbavu.
Hiyo akili itakiwa utoe wewe mtu mzima.
Sasa nasemaje? Tupelekeni kwa mwenyekiti wenu kama ndo anawatuma ndio mizigo mliyopeleka huko. Mimi ninataka nazi zangu. Tunaenda kwa mwenyekiti. Ole wenu msipate. Pumbavu nyinyi.
Baba, simu yangu sioni, umechukua umeipeleka wapi?
Nimechukua simu yako muda gani? Wakati jana usiku narudi kukugongea hujafungua. Na leo pia nakugongea hujafungua.
Baba wewe muongo. Simu yangu na baadhi ya vitu vyangu sivioni. Sasa nani atakuwa amechukua zaidi yako?
Nichukue vitu vyako vya nini mimi?
Kwa sababu tunaishi wawili tu, mimi na wewe.
Tafadhali, na naomba unielewe. Sijachukua kitu chako chochote kutoka kwako mimi.
Sasa nani atakuwa amechukua?
Angalia vizuri.
Basi sawa. Ila kama unaamini kuchukua vitu vyangu ili nisiwasiliane na Joe ndo ushindi wako, basi ujue ndo kushindwa kwako. Na leo shangazi akija nitamwambia.
Shangazi yako kakwambia anakuja leo?
Utajijua mwenyewe bwana.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako. Ninajua ni ngumu.
Eh? Au natuma wauni zako waje kuniibia mimi? Hata mimi mzee wananibia kuku mpaka nguo zangu zote. Mwenyekiti gani wewe? Wewe unanenepa tu midevu hiyo. Mimi nataka vitu vangu, usinitizame. Unanitizama nini? Nimeshakasirika mimi.
Kwa sababu
Nimewaelewa. Lakini mnatakiwa mjiulize kwa nini haya mambo yametokea kwa ghafla hivi. Kwa sababu bado hatujamalizana na ugonjwa wa matumbo, limekuja swala la wizi. Hivi hamuoni kama hii ni michezo ya watu?
Michezo ya watu? Yaani michezo ya watu kivipi? Unajua wewe mwenyekiti, sisi wengine huwaga hatupendagi hata kuongea. Tukiongea tuna damu ya kunguni. Lakini mwenyekiti, wewe unajua kila kitu kinachoendelea katika hichi kijiji. Mwenyekiti, ulisema kwamba utatupa taarifa za ugonjwa unaoendelea wa matumbo. Mpaka leo wataalamu tumeona wamekuja ndio kwenye kijiji, lakini hakuna taarifa yoyote ile ambayo umetupa kwamba tunaendelea vipi au ni kipi ambacho kinafuata. Umekaa tu. Mimi leo asubuhi nimeamka na mpenzi wangu huyu hapa. Sawa, tunaamka tumeibiwa kila kitu ndani, tumeibiwa. Nilikuwa nimekuja hapa na kesi yangu, nakuta kumbe kuna watu wengine ambao wameshaibiwa katika kijiji. Wewe hii swala unalichukulia poa eti? Eh? Au unataka tuame katika hichi kijiji tukuachie ukae mwenyewe? Tuone kama utakaa kwenye hicho kiti kama hamna wananchi. Sikiliza mwenyekiti, tunaomba utupe mwafaka wa hichi kijiji.
Jamani, wakati wa kuelekea uchaguzi kunakuwa na mambo mengi na hekaheka nyingi sana. Hivyo labda pengine ni wapinzani wetu ndio wanafanya vitu kama hivi.
Wewe kwenda kule pumbavu wewe. Yaani ulivyokosa nywele na kumbukumbu huna vile vile. Hivyo wewe hujui kama kijiji chetu hakina wapinzani? Au umesahau kama tawi mmelishikilia nyie peke yenu? Mpinzani anatokea wapi hapo? Unakaza kulopoka tu kama kunywa maji ya kopola chooni. Mipua tano kama sketi ya solo, pumbavu wewe. Kitu gani sasa hapa mnachojisaulisha? Kuna mpinzani anawafikia nyie? Kila kitu mnakitaka nyie, makusanya nyie.
Alafu sasa hizi mnaanza kutulopokea lopokea hapa nyinyi mwashwai nini ninyi? Sisi tunataka majibu yaliyoeleweka. Vitu vyetu mlivyochukua tunavipata au la?
Basi mimi naombeni nafasi ya mwisho. Sitokuja na maneno tena hapa, ila nitatafuta njia sahihi za kutatua. Kikubwa kila mtu anataharuki hapa, ila vijana wangu wako majumbani huko wanafanya tafiti. Hivyo naombeni mnipe nafasi nyingine.
Mwenyekiti, kama ulivyoomba tunakupa nafasi ya mwisho. Na ushasema vijana wako wapo mtaani wanafanya utafiti. Sasa wafanye utafiti sio tukusanyie vilivyobaki. Na hapa leo nimekuja na msuli, bahati yako. Ila safari ijayo hapa tunakuja kucheza shekwede ngoma ya kwenu. Nakuja na pensi hapa. Patatifuka bila jembe. Mimi cha kwangu akiliwi, labda nitaki. Yaani ukiona mimi cha kwangu kimeliwa, labda nimetaka au tundu mbili za pua zimeangalia juu na maanisha nimekufa.
Nenda kuwekea upupu.
Yaani hapo patachimbika. Mimi vya kwangu navitaka. Wale wako uliowatuma au toke wewe tumbo tumbo. Sasa hivi mmepauka tena hapo. Rusha zimewashinda, mmeamua kupita majumbani kukusanya. Mafisadi viwembe nyie. Sasa la hiyo nasema hivi, mimi mzigo wangu nautaka. Kuleni wawa wanyonge, sio mimi. Mimi wangu mtarudisha. Pumbavu nyie.
Tunaondoka lakini vitu vyetu tunavitaka mwenyekiti.
Ndio.
Ndio.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako. Ninajua ni ngumu,
Mbuzi, ni nani huyu anafanya haya na kwa dhumuni gani?
Bado sijamfahamu kiongozi, ila lazima tumjue tu.
Hivi unajua mpaka nyumbani kwangu nimeibiwa? Sasa kama huyu mtu ananiibia mpaka mimi, maana yake siogopwi. Na kama siogopwi, hii ni hatari sana. Halo dada. Sasa unakujaje nyumbani bila ya taarifa? Mimi nipo ofisini huku na kuna majukumu mengi yamenizonga sana. Unasema upo na Joe? Joe amekuja kufanya nini hapo? Sawa dada, nakuja. Lakini umenikosea sana leo.
ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako.